Yo bana, ladies and gentlemen, karibu sana ndani ya Mfiko Digital TV, ikiwa ni sehemu pekee ambayo bana you get the information zote ambazo zinakuwa zinahusiana na information zinazohusu kwenye kona ya burudani. They call me Chris Junior Official, the one and only huko mtaani, they give respect, they call me Ghost. So bana, karibu kwenye mbanga za burudani ambako nakupatia info zote ambazo zimedili na chukua nafasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii hii ya Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Bongo, nini ambacho kimeweza kuhappen. Hakikisha unabakia na sisi hapa kwa kuweza kusubscribe YouTube channel yetu ili kuweza kupata update zaidi mara tunapokuwa tunaziangusha na kukuwekea taarifa zote ambazo zinakuwa zinahusiana na burudani kutoka hapa 245 Tanzania. Of course leo tunayo story ambayo inahusiana na mfalme wa muziki kutoka Tanzania ambaye ni mmiliki pia wa lebo ya Kings Music, lakini pia of course ni bana CEO bana wa Clown FM, lakini pia bana Clown TV kutoka hapa Tanzania, Tanzania 245, yanaitwa Alikiba. Of course kwa wiki hii hapa imekuwa ni birthday yake ambayo ilikuwa ni tarehe 29 Novemba 2024. Mtu mzima alikuwa amezaliwa na kiongeza mwaka zaidi kwenye kiwanda cha muziki kutoka hapa Tanzania, lakini akiongeza mwaka mwingine kuweza kufanya burudani zaidi. So Mwenyezi Mungu endelee kumpa miaka zaidi bana tuweze kupata burudani kutoka kwa mfalme Alikiba. Bana, ukiachana na hiyo story bana, story ambayo tunayo kutoka kwa Alikiba ni kuhusiana na issue ambayo inahusiana na music, lakini ni kutoka pale Boomplay kwamba ameweza kufikisha streams milioni 200 katika mtandao au jukwaa la Boomplay. Hapo anakuwa anaungana na wasanii wengine kibao ambao tayari wameshafikisha hizo namba katika mtandao wa Boomplay. Atakutana na Diamond Platnumz, atakutana na Harmonize, atakutana na Rayvanny, atakutana na mtu mzima Jay Melody bana, ambao tayari wameshagusa of course hizo namba katika mtandao wa YouTube. So ngoma ambazo zimeweza kusikilizwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube za kwa upande wa Alikiba kuna ngoma inaitwa Utu, kuna ngoma inaitwa Top Notch ikiwa na Marioo, kuna ngoma inaitwa Nahoza akiwa na Jay Melody na akiwa na Nahodha. Of course nyingine inaitwa Hatari akiwa na Jay Melody. Ni moja ya ngoma ambazo zimeongoza kusikilizwa zaidi kwenye jukwaa la Boomplay. So bana, it become huge bana, game la Bongo Flava kutokea Tanzania yanazidi kukua kila siku kwa sababu wasanii wanakuwa wanapiga step ambazo bana mashabiki wamekuwa wakizihitaji of course, na hizi ni ndoto ambazo kila msanii huwa anatamani kuziona katika maisha yake music. Lakini bana, wasanii ambao tayari wameshagusa hizo namba of course kwenye mtandao wa Boomplay, I have the list here so I can mention for you ambayo wamekuwa wakinifuatilia ili uweze kwenda na mimi sawa kujua kile kitu ambacho tunakuwa tunakiongelea is what about. So bana, tuzetu tukazi counts ili tuweze kuona nini ambacho bana tunakizungumzia hapa. Bana, tukija kwenye A-list ya wasanii ambao tayari wameshagusa hizo namba, of course nasema msanii wa Bongo Flava hapa nchini bana Official Kiba ameingia kwenye bana Garden Club ya mtandao bana kusikilizwa na muziki wa Bongo bana kusikilizwa muziki Boomplay baada ya kufanikiwa kufikisha jumla ya streams wasikilizaji ya zaidi ya milioni 200. Of course Alikiba anajiunga na wasanii wengine wa streams katika mtandao wa YouTube kama vile Diamond Platnumz, Zuchu, Rayvanny, Harmonize, Mbosso na wengine kibao. So bana, hii hapa ni orodha ya wasanii ambao of course wameweza kuingia kwenye hiyo A-list ya kufikisha views au streams milioni 200 katika mtandao wa Sport, mtandao wa Boomplay. So bana, nafasi ya kwanza imeweza kushikilia. Tuanzie kwenye nafasi ya 8. Of course kuna A-list ya wasanii kama 8 ambao tayari wameshaweza kuingia kwenye hiyo bana list ya wasanii ambao wameweza kufikisha view streams milioni 200 katika mtandao wa Boomplay. Nafasi ya 8 ni Alikiba ambaye ana milioni 201, lakini nafasi ya 7 imeshikiliwa na Toto Badi bana Marioo akiwa na milioni 233. Of course Marioo ameweza kuachia album yake as a God Son ambayo inaendelea kufanya vizuri kwenye jukwaa mbalimbali ya music kwa kuweza kusumbua huko Apple Music kwa kushika nafasi ya kwanza, lakini ameingiza ngoma ya bana zaidi ya 7 katika jukwaa hilo la Spotify la Apple Music. So bana, huyu ni Marioo ambaye amekuwa ameachia album yake na ameendelea kufanya vizuri by the way. So shout out kwa Marioo, shout out kwa Bad Nation, Shout out kwa bana kila mmoja ambaye wanasupport muziki mzuri. Nafasi ya sita imekamatwa na Mbosso Khan, of course ana milioni 311. Mbosso ambaye yuko kwenye Rust version na bana D Voice, ngoma inaitwa Tunapendana, moja ya version ambayo ni kali sana. Of course amekuwa ni Mbosso msanii anayekuwa anafanya bana uandishi wa aina yake, na asili kubwa ya Sanuka ni uandishi, ni usomaji wa vitabu vingi, jambo ambalo linamfanya aweze kuwa na matirio mengi sana kwenye uandishi wake na unampelekea kuwa tofauti na wasanii wengine ambao wanakuwa wanachora hizo verse. Nafasi ya tano ni Jay Melody, of course na milioni 330. So bana Jay Melody yuko kwenye top kwenye ngoma na bana Chino Wanamani, ngoma inaitwa Tambua ambayo yuko mtu mzima Jina Kowara Wala, moja ya ngoma ambayo baada ya kutoka tu ilifanya vizuri sana kwa sababu iliweza kufanyiwa dance na bana na moja ya kundi la madancers kutoka pale Uganda wanaita bana Ghetto Kids. So bana, as you know, waweze kufanya hiyo challenge ya ngoma ambayo inaitwa Tambua kwake J kwake Chino Kid, lakini alimpa shavu Jay Melody. Lakini nafasi ya nne mtu mzima Rayvanny ambaye ni CEO wa Next Level Music, yeye ana milioni 334, lakini pia of course ameweza kukamata nafasi ya nne. Rayvanny ameweza kutease kupitia ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story kwamba mwaka huu bado hajafunga. Kwa wale ambao wanafikiri amemaliza mwaka, yeye bado hajamaliza. So tuendelee kusubiri kwa Vanny Boy tuone kitu gani ambacho kinaweza kuhappen kwenye huu mwaka 2024. Nafasi ya tatu iko kwa mwanadada anaitwa Official Zuchu akiwa na milioni 349. Zuchu ambaye yuko kwenye track inaitwa Wale Wale akiwa na Diamond Platnumz, so bana, ambayo imetoka siku ya juzi. So bana, lakini pia ameweza kushare bana cover ya album yake ambayo inatarajiwa kutoka Novemba bana Disemba 20. Ile waiting bana imekuwa bana inazidi kusogea kwamba ule ujio wa ile album ambayo kila mtu alikuwa ameisubiri basi inatarajiwa kutoka hivi karibuni Disemba 20. Tayari ameshachia cover. So bana, tuendelee kusubiri tuone sound itakuwaje katika hiyo album. Nafasi ya pili ni Harmonize alikuwa na milioni 359 kwa watu ambao wanaongoza kwa streams nyingi bana katika mtandao wa Boomplay. Konde Boy ambaye of course amekuwa kwenye The Godson katika nafasi ya katika ngoma na Marioo inaitwa Wangu, moja ya mkwaju ambao unaendelea kufanya vizuri kwenye majukwaa huko mbalimbali ya music, na hii inakuwa track ya nne kwa upande wake. Ya kwanza ilikuwa Naogopa, lakini ya pili ilikuwa Far Away, ya nne ilikuwa Disconnect, ya tatu Disconnect, na ya nne imekuwa of course ni Wangu ambayo inapewa kwenye gari, ipo kwenye The Godson. Lakini nafasi ya kwanza ni mtu mzima Tanzania ni kutokea 255 anaitwa Diamond Platnumz akiwa na milioni 10, milioni 4, milioni 471. That's why bana amekamata nafasi ya kwanza kwa watu ambao wana streams nyingi kwenye mtandao wa Boomplay. Diamond Platnumz ambaye kwenye collaboration na Official Zuchu, ngoma inaitwa Wale Wale, ni moja track ambayo inafanya vizuri sana kwa upande wa music Tanzania. Anaitwa Chris JR. Endelea kufuatilia mitandao ya kijamii, endelea kunifollow kwenye page yangu ya Instagram kama Chris Junior Official, lakini usisahau kufollow Mfikwa Digital TV for more bana clarification na kona mbalimbali za burudani. Tuishi hapo, tukutane next time.